Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokea katika nchi ya Azerbaijan, ambapo ikumbukwe kwa upande mwingine katika nchi ndipo ambapo timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars walipokwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa kucheza michezo miwili ya kirafiki ya kimataifa, ambapo mechi hizi tunaona kwa upande mwingine ni mechi za series ya FIFA kwa mwaka 2024. Kwa hiyo Tanzania wanatarajia kucheza mechi ya kwanza tarehe 22 dhidi ya Bulgaria, na kumaliza mechi hiyo tarehe 25 Taifa Stars watakwenda kucheza mechi yao ya pili dhidi ya Mongolia. Kwa hiyo mara baada ya kumaliza mechi hizo, moja kwa moja kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitarejea nchini Tanzania. Sasa habari kufikie ni kwamba tunashuhudia katika kikosi cha wachezaji 23 ambacho kimeweza kufanikiwa kwenda pale Azerbaijan, kuna wachezaji wa klabu ya soka ya Simba sambamba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo wachezaji hao ikumbukwe ni wachezaji ambao wana umuhimu sana katika vikosi hivi viwili, kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga wanaelekea katika mechi za robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba anatarajiwa kucheza na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, huku Yanga Sports Club wakitarajia kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ama Masandawana. Sasa vilabu hivi viwili Simba Sports Club na Yanga Sports Club viliweza kuandikia barua shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kuweza kuwaomba wachezaji wao waweze kurejea mapema nchini Tanzania kabla ya hiyo tarehe 26, kwa sababu ukiangalia kama mechi ya mwisho watacheza tarehe 25 Tanzania dhidi ya Mongolia, basi uwezekano wa wachezaji wao kurejea nchini Tanzania ni tarehe 26. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Simba yeye mechi yake ya kwanza anatarajia kucheza tarehe 29. Kwa hiyo mchezaji akirejea nchini Tanzania afu tena aende pale visiwani Zanzibar kwenda kuweka kambi, hii inaonekana kamba wachezaji watachoka sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba na Yanga Sports Club waliuandikia uongozi wa TFF kuwaomba wachezaji wao waweze kurejea mapema katika kambi zao. Sasa habari njema ni kwamba wachezaji wa Simba na Yanga waliosafiri kwenda Azerbaijan watacheza mechi moja dhidi ya Bulgaria, ambapo mechi hii inatarajiwa kuchezwa Machi 22, na wakimaliza mechi hiyo Machi 22, yani siku ya Ijumaa, basi siku ya Jumamosi Machi 23 watarejea kwenye klabu zao kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande wa wachezaji wa Yanga Sports Club ambao wapo na timu ya taifa ya Tanzania ni wachezaji watano, yani Abutwalib Mshery, mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahimu Amadi Baka, mchezaji mwingine ni Mudathir Yahya Abasi na mchezaji wa tano ni Clement Mzize. Kwa hiyo hao ndio wachezaji watano wa Yanga ambao watarejea mapema tu mara baada ya kumaliza mechi dhidi ya Bulgaria. Lakini wachezaji wa Simba ambao watarejea ni wachezaji wa nne, yani mchezaji Aishi Manula, Mohamed Hussein Tshabalala, Kennedy Juma na Kibu Dennis. Kwa hiyo nyota hao wa Simba nao pia wanatarajia kurejea mapema tu mara baada ya kumaliza mechi ya tarehe 22 dhidi ya Bulgaria. Kwa hiyo tunaona Tanzania wameuchukulia serious mchezo hii ya kimataifa ya Simba na Yanga, ambapo Simba watacheza tarehe 29 siku ya Ijumaa dhidi ya Al Ahly, huku Yanga wakicheza tarehe 30 siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ndio maana TFF wameweza kuwaruhusu wale wachezaji wa timu ya taifa ya wale wachezaji wa Simba na Yanga kuweza kurejea kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wenzao kwa program maalum ambazo zitatolewa na makocha wao. Na ikumbukwe kwa upande mwingine, kwa upande wa Simba wachezaji ambao watawakosa mara baada ya wachezaji wao kurejea ni wachezaji wawili. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Clatous Chota Chama sambamba na mchezaji Saido Ntibazonkiza ambao wao wapo katika majukumu ya timu zao za taifa. Lakini Yanga watawakosa wachezaji wanne wa kimataifa, ambapo mchezaji ni Pacome Zouzoua ambaye ameitwa Ivory Coast, Djigui Diarra Screen Protector ambaye ameitwa Mali, Kennedy Musonda ambaye ameitwa Zambia, sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Aziz Ki ambaye ameweza kuitwa Burkina Faso. Kwa hiyo tunaona wachezaji wa kimataifa ndio ambao watachelewa kurudi katika kambi zao, lakini the rest waliobakia wa Tanzania wakimaliza tu mechi zao, mechi moja ile dhidi ya Bulgaria tarehe 22 watarejea nchini Tanzania.